Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Nimekujia na title isemayo watumishi ama watu walio na huduma ni wagumu sana kutubu. Watumishi ama watu walio na huduma ama wanaojiona kwamba ni wa kiroho ni wagumu sana kutubu. Na kuna mtu ambaye ni kama inaonesha Biblia kwamba alipendwa sana na Mungu, lakini nataka nikwambie siri ya mtu huyo. Siri kubwa ya Daudi ya kupendwa na Mungu ilikuwa ni kujitambua mara tu baada ya kukosea. Kwa hapa sijahalalisha utende uovu alafu uende uombe msamaha eti utasamehewa. Sio vyepesi. Jana niliongea clip ambayo imesema ugumu wa Mungu wa kusamea. Nikakwambia Mungu ni mgumu kusamea kuliko mwanadamu, kwa sababu unaweza ukamdanganya mwanadamu ukaonesha kwamba unaomba msamaha na akafikiria unaomba msamaha. Ila Mungu huwezi ukamdanganya kwa sababu yeye anayajua yaliyopo moyoni mwako. Kwa hiyo hata kama ukija kusema Mungu naomba nisamee, anayaona mawazo yako, anauona moyo wako, anaona unachofikiria kutaka ukifanya. Kwa hiyo na Mungu anapokusamea kwenye Yona ile, Yona 3:10, anasema Mungu alipoona watu wa Ninawi wamegeuka na kuacha kutenda ambayo walikuwa wanayatenda. Alipoona wanageuka na kuacha, kwa hiyo hakuona dosari lolote ndani ya watu wa Ninawi, Mungu akawasamea, Mungu akagairi mabaya. Ndio maana pia kwenye klipu ile nilisema usije ukasema kwamba umesamehewa, kumbe hata bado hujasamehewa. Sasa naongea leo kwa habari ya watumishi ni wagumu sana kutubu ama ni wagumu sana kuyajua makosa yao, kwa sababu kile kitendo cha kuwasimamia watu na kuitwaitwa baba ama kuitwaitwa mtu wa Mungu ama kuambiwaambiwa hongera kinawahalalisha kwamba wasijione wao pia wanakosea. Na mimi pia nikiwemo. Kwa sababu pia hongera hongera ni nyingi, message za private ni nyingi. Sasa unakuta sasa hilo ndo ambalo linatuinua kiburi. Ila tunakosea kwa maneno, tunakosea kwa matendo. Tuwe na moyo wa toba. Nisome kitabu hiki cha Yoeli, sura yake ni ya 2 mstari wa 12 na kuendelea. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu na kuomboleza na kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye nehema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Sikiliza maandiko haya. Yoeli anasema kwamba tumrudie Mungu kwa mioyo yetu, tukatubu, tukaache njia zetu mbaya. Sasa mtu anayeitwa ni mtumishi anakuwa anajihalalishia kwamba kila anachokifanya ni chema, kila anachokiongea ni chema, alafu kuna wakati anafika anajikuta yeye ni nusu Mungu. Mimi niombe, watumishi wengi hatuvuki, watumishi wengi hatuendi mbinguni. Kwa nini? Pamoja tunafanya makosa, bado tuna zile lugha, kwa sababu asilimia kubwa ya watumishi tunaamini kila linalotupata ni jaribu. Ila pia nishawahi ongea mara kadhaa utofauti wa kujaribiwa na kupigwa. Mimi niende kinyume kidogo na nyie. Mengi yanayowapata watumishi, magonjwa, vifo, misiba, athari za hapa na pale ni mapigo. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 3, anasema hivi: akusamee maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Nasemaga hivi, kuponywa original, hata kwa hao wote ambao wanakimbiliaga kwa manabii na mitume, kuponywa original, ukitaka kupona kwa kweli kutoka kwa Mungu, acha dhambi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura yake ya 28 mstari wa 15, anzia pale utakuta magonjwa yote yanayotupata leo yameandikwa pale, nayo ni kwa mtu aliyoacha na kuiasi sheria ya Mungu. Sasa huyu Zaburi amesema akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Swali la kujiuliza, una magonjwa yametoka wapi? Kama bado una magonjwa mawili matatu, yani kuna dhambi mbili tatu ambazo bado hujasamehewa, ila amesema akusamehe maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Kama kweli ulisamehewa, ilitakiwa uponywe. Sisi wengine hapa tulikuwa na magonjwa mengi, ila baada ya kusamehewa tunaishi siku nyingi siku nyingi, na tukijivuruga yanatupata tena, tukijivuruga yanatupata tena. Lakini sasa watumishi wengi leo tunajiaminisha kila linalotupata jaribu, Mungu ananijaribu. We mtakatifu my friend, we mtakatifu. Ndio maana wanadamu tunafikia mpaka kufa kwa sababu ya kutokujitambua. Tuwe wanadamu tutakaozielewa lugha za Mungu. Mungu siku hizi anaongea na sisi kwa matukio. Mungu anaongea na sisi kwa matukio. Ukienda vibaya unakuta gari linaharibika, unafanya ajali, unapata hiki, unapata kile. Usipostuka na kufa unaweza ukafa. Basi watumishi, kwa sababu hiyo tunajua kila tunalofanya liko sahihi, kwamba yote yanayotupata ni majaribu. Kuna mwingine mpaka akishikwa na video ya ngono anaita ni majaribu ya kiutumishi. Ndugu, majaribu ya kiutumishi, niko hapa nahubiri Injili, nakuja nafungwa, wekwa gerezani, napigwa fimbo. Hayo ndo majaribu ya kiutumishi. Sio haya mengine tunakwenda tunazini, tunashikwa, majaribu ya kiutumishi. Unalogwa, ugonjwa unakupata, majaribu ya kiutumishi. Yesu gani alilogwa? Paulo gani alilogwa? Petro gani alilogwa? Unalogwa, unalogeka, alafu unasema ni majaribu ya kiutumishi. Mnachekesha sana watu wa Mungu. Nataka niongee kwamba kuna mengine Mungu anaruhusu yatupate kwa sababu bado iko dhambi ndani yetu. Biblia inasema kwamba nitakuambatanisha na tauni, magonjwa ya kila aina yatakupata. Ndio Kumbukumbu la Torati pale 28. Ukimsoma huyo utajua magonjwa mengi na matatizo mengi yanayotupata, kumbe sio jaribu, ni mapigo kwa ajili ya makosa yetu. Ni mapigo kwa ajili ya makosa yetu, na Mungu angetutaka tutubu, na baada ya kutubu atuponye magonjwa yetu yote. Mtumishi sio mwepesi kutubu, na mtumishi kwanza sio hata jambo jepesi kujijua kwamba anakosea. Ndio maana kuna umuhimu pia wa kuambiana kwamba watu wanakosea. Kitabu cha Galatia 2 kuanzia 11 mpaka 14, Paulo anamkemea Kefa. Unajua kitu chochote kisipoongelewa kinyume, watu ukihalalisha na usema hiki ni sahihi. Mungu atusaidie tuwe na mioyo ya toba. Mbinguni wanakwenda waliotubu na kuacha. Aziungamaye dhambi zake na kuziacha, huyo atapata rehema. Sasa wewe unakaa kila kinachokukuta ni jaribu, kila kinachokukuta ni jaribu. Watumishi, kuna mengi mabaya tunayatenda. Asilimia kubwa ya mengi yanayotupata inaambatanishwa na mabaya yetu. Idha Mungu ameruhusu ama shetani mwenyewe amepata nafasi. Wewe jua tu, ufunguo pekee unaomfanya shetani atupige ni dhambi zetu. Shetani anatupiga kwa ajili ya yale makosa tuliyomwasi Mungu kwayo. Hiyo ndio mlango mkubwa wa shetani. Ila Yoeli ametuambia tumrudie Mungu kwa mioyo yetu, tuyatubu makosa yetu, naye atatusamea, atagairi mabaya aliyotaka kuyatenda asiyatende. Neema ya Kristo iwe nasi, tupate neema ya kutubu. Watumishi wengi tusipotaka kutubu na kujiangalia, kusimamia watu haina maana kwamba wewe umekuwa mtakatifu, ama kusimamia watu haina maana kwamba wewe ni bora kuliko wao. Umepata tu hiyo neema kwa Mungu, ila uwe pia na wakati wa kujijua makosa ambayo unayafanya kwamba ni makosa. Kuna mchungaji mahali fulani, kuna video fulani ya uchafu iliwahi kuonekana, akawa anataka aendelee kuhudumu, ajijui kwamba alichokifanya ni makosa. Kwa hiyo fika mahala ujue kosa ni kosa, na dawa moja ya dhambi sio wewe ujijue kwamba wewe ni mtumishi. Dawa ya dhambi ni kuitubu. Dawa ya dhambi ni kuitubu na kuiacha. Na jana pitia tu kwenye klipu ya jana, ugumu wa Mungu wa kuhurumia, nimetoa pia maana ya kutubu. Mungu atusaidie. Mimi natamani watu wote tuweze kuishi sawa na kile ambacho Mungu alichokikusudia. Neema ya Kristo iwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.